Lingine ambalo ninawaomba wakurugenzi, kaondoeni kero kwa wananchi wa maisha ya chini. Wananchi wa chini wanateswa na vikodi na vikero vya ajabu ajabu, na saa nyingine wananyanyaswa kweli. Unakuta amelima mchicha wake, akipeleka tu hata sokoni pale kuuza, anataka alipe kodi. Mbolea hukumsaidia, maji hukumsaidia ya kumwagilia, lakini unataka kodi. Mtu analima mpunga wake kwenye shamba, anauvuna, anataka upeleke nyumbani kwa ajili ya matumizi, anakutana na watu wa kumlipisha kodi. Wakati anaenda mwenyewe kwenye shamba analima mwenyewe, hukutafuta kodi. Akishavuna wewe umekaa tu barabarani, natoka kule unataka kodi. Kodi hizi lazima ninyi mkazizuie. Tuliahidi kutoa kero kwa wananchi, hatukuahidi kutengeneza kero kwa wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu wamezungumza hapa. Mtakapoenda kwenye halmashauri zenu, kuna maofisa ambao wako chini yenu, kuna idara ambazo ziko chini yenu, lakini kuna nafasi ambazo mtaziteua ninyi kwa mamlaka mlionayo kwa mujibu wa sheria namba 7. Watendaji wa kata wote ninyi ndio mna wajibu nao, na actually mna power ya kufaya na kuhaya. Wako watendaji wa kata kule ambao ni miungu mitu, wanachonganisha wananchi na serikali. Katumieni madaraka mlionayo ya kikatiba kuwaondoa kazini. Nataka ninyi mkawe mitume wazuri kule mwendako kwa niaba ya serikali hii. Imani huzaa imani. Imani tuliyoionyesha kwenu, tukawachagua miongoni mwa watu milioni 50, ikawe reflected kule mtakapokwenda kufanya kazi. Lakini ni ukweli pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sikuwajua hata sura zenu, lakini kwa jinsi ninavyoona sura zilivyo hapa, kweli mtakwenda kufanya kazi nzuri sana. Ukiangalia tu uso unajua hawa ndio wenyewe. Nina imani kubwa ilani ya uchaguzi ya chama chetu mtakwenda kuitekeleza. Huwezi ukapelekwa madarakani na wananchi kwa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio wananchi wamesema waipime katika kipindi cha miaka 5, nikachagua kwa kubabaisha kwa mtu ambaye naamini hawezi akatekeleza ilani hii. Kwa hiyo elimu yenu, elimu zenu, sura zenu na roho anavyonigusa kwenye moyo, ninaamini mtakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana. Nimewaacha wengi, nimewachagua ninyi. Na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu Kwamba nisije nikamuonea mtu, lakini pia nisije nikampendelea mtu. Kwa dhamira hiyo hiyo, mimi naamini Mungu ametusaidia na wasaidizi wangu tumewachagua ninyi. Katekelezeni wajibu wenu. Kaanzisheni mipango ya maendeleo katika wilaya zenu na katika halmashauri zenu. Mkazijue kero zinazowagusa wananchi wa maeneo yenu. Kila eneo lina changamoto zake. Mkawe watatuzi wa matatizo badala ya kuwa watengenezaji wa matatizo katika maeneo yenu. Kashirikianeni na viongozi walio chini yenu na walio juu yenu. Mtakuwa na wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Mkashirikiane nao, na wale nao wananiwakilisha katika level ya urais katika maeneo hayo, kwa sababu katika mahali pengine huwa inajitokeza mkurugenzi kwa sababu ana kasi makubwa ya mapesa, anafika kule anajiona yeye ni bosi sana. Ni kweli mna pesa nyingi na mtahendo pesa nyingi, lakini mkashirikiane na viongozi wengine. Mna wakuu wa mikoa. Ninajua tukisimama vizuri, tukajipanga vizuri, kwa mshikamano wa kweli, kwa nia moja ya kuwasaidia Watanzania hasa wanyonge, tutafanikiwa. Lakini katika mipango yetu ya miaka 5 ya maendeleo ya nchi yetu tumejipanga kuwa na viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, kwanza tutatengeneza ajira za kutosha. Lakini mazao yetu haya ambayo siku zote tunakuwa tunayauza kama raw material, tutaya process humu humu na kuadd value. Mkajipange kadiri mtakavyoweza kuona katika maeneo yenu, kwa kushirikiana na SIDO na hata viwanda vingine vikubwa vikubwa, muwe na viwanda angalau vidogo vidogo katika maeneo yenu. Mkawahamasishe wananchi mnaowaongoza wakafanye kazi. Mzee bure hayupo. Na ndio maana wengine wanalalamika sasa hivi fedha zimepotea kabisa mfukoni, zimefungwa na Magufuli. Zitafunguka mkifanya kazi. Walizoea fedha za bure za wizi kutoka na kwenye circulation ya serikali. Badala ya miradi kwenda kwa wananchi wa chini, panakuwa na watu wengine wao ni kucheza na hela za serikali. Akienda kwenye baa ana kiti chake kinalipiwa fedha kila siku, hata kama asipoenda pale. Vitaisha hivyo, mimi najua. Nataka watu wafanye kazi. No work, no money. Kwa hiyo mkawahamasishe katika maeneo yenu watu wapende kufanya kazi. Tunataka nchi yetu iingie haraka kwenye mataifa ya middle income, na nina uhakika tutafika. Mtu mmoja alikuwa anauliza kwa nini ziara ya mzee yule amekuja hapa amewaachia miradi karibu ya thamani yake karibu bilioni 1 USA dola, ameenda mahali pengine ameacha Dola milioni 40. Nikasema ni kwa sababu ya Kiswahili. Development partners wengi wanataka kutusaidia, lakini nao ni wafanyabiashara, hawawezi wakaja kwa sababu ya kutaka kutupa bure. Ni lazima sisi wa Tanzania tusimame imara, tujitegemee. Hayupo mtu duniani ambaye yuko lede kwa ajili ya kutupa tu sisi. Hata ukipewa msaada lazima kuna masharti mahali. Ukipewa hiki anataka hiki. Inawezekana hiyo ndiyo maana ya sharing and giving. Sasa ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kwa umoja wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali hata vyama vyetu, tufanye kwa ajili ya maendeleo.